Alipokuwa rais baada ya mzee, alikuta kuna matatizo pale na ubinafsi mwingi hata katika serikali, lakini aliweza kuunyosha na wale watu waliokuwa wanaleta majungu mengi serikalini aliwaondoa. Kwa hiyo alionekana mpole, lakini alikuwa katika utawala ni mkali na aliyekuwa na msimamo.
Kitu gani ambacho wewe ulijifunza kutoka kwake wakati ule ukiwa katibu wa baba wa taifa?
Yaani mimi nilipokuwa na kwanza makatibu tulikuwa wadogo kwanza marais. La kwanza kabisa usingeweza kumwogopa mzee Moi. Akikuona na kuchangamkia na kusalimu. Alikuwa nikipenda kuchekesha, alikuwa na lugha yake, hakuweza kutamka people, alisema the bibo Kenya. Kwa hiyo sisi watoto akisema bibo tulikuwa tunakwenda pembeni tunacheka, tunamfurahia. Kwa hiyo nilijifunza unyenyekevu wake na kwamba kumbe uongozi si lazima utoka na mtu aliyesoma sana, isipokuwa unaweza ukatoka na mtu anaye na busara na hekima. Hichi ndicho nilijifunza kwake, alikuwa mtu wa busara na hekima, mtulivu.
Viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambayo pia na hii inaonekana ilikuwa ni moja ndoto yake kuhakikisha kwamba tunakuwa na Afrika Mashariki moja, yeye na baba wa taifa. Viongozi walioko sasa hivi katika jumuiya hiyo, nini hasa kubwa wanapaswa kujifunza katika kuenzi na kudumisha jumuiya hiyo ya Afrika Mashariki?
Kupenda Afrika Mashariki. Mzee Moi, ile jumuiya ya kwanza ilipovunjika alikuwapo, lakini hakuwa katika nafasi, Ilivunjika wakati wa mzee, haikuwa katika nafasi wa kuzuia kuvunjika. Alisikitika, na ndio maana baada tu ya kuvunjika yeye ndiye aliye wa kwanza kuleta pendekezo kwa Rais Nyerere kwamba warudie kuunda shirika la ndege la Afrika Mashariki. Mwalimu ndiye alisita sita kutokana na yaliyotokea, akaona, akasema Arab, alimuita Arab, ni mapema mno, tusubiri kwanza. Hilo la kwanza. Lakini la pili, yeye ndiye alichukua initiative, ndiye alikuwa na wazo la kwanza la kuunda tena community mpya, na hiyo nafurahi kwamba alisimamia ikaundwa, ikaendelea, na wakati wote alisimamia hilo. Halafu hakupenda kusukumwa na watawala wetu wa zamani, hakupenda hiyo. Alikataa na wakati mwingine hela zao alikataa. Kwa alikuwa ni mtu anayependa Kenya na East Africa inajitegemea, hasa community.
Vijana wa sasa hivi ambao tunataka kuingia katika uongozi wa aina mbalimbali, iwe Kenya, iwe Tanzania, iwe Uganda, kubwa lipi ambalo tunapaswa kujifunza na kulishikilia mkazo kwa hiyo ndoto yetu ambayo tunaifikiria ili kuwa kama Mzee Moi?
Tujifunze kupenda watu kama mzee Moi alivyopenda. Tujifunze kupenda umoja wetu ndani ya nchi zetu na umoja wa Afrika Mashariki na umoja wa Afrika. Mzee Moi haya alikuwa ni mambo yake makubwa sana. Alipenda umoja, alipenda amani, alipenda ushirikiano na alikuwa kiongozi bora. Mimi nadhani hayo tunapaswa kujifunza. Na unaona alipoondoka madarakani, alipofanya uchaguzi akashindwa, alikubali akaondoka na akaenda nyumbani, akakaa nyumbani kwake kimya, hukumsikia anafanya papara papara tena mitaani, hakufanya hivyo.
Mwisho kabisa tumalizie, kitu gani ambacho kikubwa hata ukikaa sasa hivi au msiba ulivyotokea tu ambacho unakikumbuka sana kutoka kwa Moi, ambacho wewe na yeye kidogo kiliwakutanisha na hicho kitu unakikumbuka mpaka hata uliposikia taarifa za msiba likawa jambo la kwanza kabisa kukumbuka?
Mimi nakumbuka unyenyekevu wake. Unajua mzee Moi kule Kenya, katika politics za Kenya, alijua namna ya kukaa katika politics za power. Kulikuwa politics za Wakikuyu, politics za Wakalenjin, politics za Wajaluo, lakini yeye alikuwa makamu, na ilifika mahala katika hali ya Kenya alipoteza katika vyeo vyake vyote, akabaki nadhani na immigration tu, lakini aliweza kutulia akanyamaza, Mpaka baadaye akaonekana yeye katika Kenya ndiyo mtulivu, anaweza akamrithi mzee Kenyatta. Hawakuja watu wengine ambao tunaofahamu, kwa mfano walikuwepo wengi tu wanashindana, lakini sio yeye. Alikaa kimya, na ndio maana akaonekana anafaa kumrithi mzee Kenyatta.
Mimi ni kushukuru sana mzee wangu Butiku, na pole sana pia kwa msiba huu mkubwa ambao umekupata, lakini pia mimi niseme pia pole kwa ndugu zetu wa Kenya.
Asante, na mimi nashirikiana na wewe na Watanzania wengine wote na wenzetu wa East Africa kutoa pole sana kwa familia yake,